Mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula amesema malalamiko ya muda mrefu katika jimbo lake ni kero ya maji katika baadhi ya kata, huku akielezea kuwa tayari serikali imeanza jitihada za kutatua kero hizo. Akizungumza katika mkutano wa hadhara na wananchi, Dr. Mabula amesema tayari serikali imetenga kiasi cha bilioni 71 ili kuboresha vyanzo vya maji kama Butimba, Capri Point na Kabangaja.
Changamoto ya maji bado ni kubwa, lakini tunashukuru sasa hivi chanzo cha maji tumepata zaidi ya bilioni 71 ambazo zinarekebisha Butimba, lakini pia Capri Point panarekebishwa ili maji ya Capri Point yaelekezwe huku. Bado tumepewa chanzo cha Kabangaja nacho kinarekebishwa, na kuna stadi inafanyika katika chanzo kingine. Chanzo cha Igombe tunarekebisha chanzo cha Kabangaja ambako sasa wanafanya utafiti. Haya yote yakikamilika, ndugu zangu, hatutakuwa na changamoto hii ya maji.
Mbunge huyo pia amewataka wananchi kuwa makini na kutoshawishiwa na wanasiasa wanaopita kwenye maeneo yao na kuwahadaa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho.
Ilemela tunaijua tulikotoka, tunajua tulipo, tunajua tunakoelekea. Changamoto ndogo ndogo zinazoendelea zisiwakatishe tamaa, zisiwahadae, msipoteze dira, unatakiwa kubaki njia kuu. Mama Samia wewe, Mama Samia safi. Kwa sababu tunadanganyika, watu wanasahau na kufanya kazi zao, wanaanza kuhangaika na watia nia na watia hofu. Lakini kama umefanya kazi yako vizuri, uhitaji kuogopa mtu anayeleta t-shirt. Akileta vaa, akileta pochi chukua, lakini jua TAKUKURU wako pembeni, wakimkamata yeye wanakukamata na wewe, kwa sababu hapo ni rushwa inatembea. Akija hapa anatoa 10 10, mbona hakuzileta toka mwanzo? Tunataka waje na shughuli za maendeleo, kwamba hapa tuna kero ya barabara, mtu aje atengeneze barabara ajue ni kero, na anapotengeneza lazima apitishe kwenye utaratibu uliowekwa na serikali. Kama anatoa huduma kiserikali atapitia kwa DC, kama anatoa huduma kichama atapitia kwenye ofisi ya chama, iwe ni ya wilaya, iwe ni ya kata, iwe ni ya mtaa. Hawa wanaopita pembeni na kukimbia kimbia huko ni kukiuka taratibu, na hiyo haikubaliki, kwa maana ya kwamba wanakiuka kanuni. Lakini kwa sababu wanajifurahisha na kutaka kuleta walioko madarakani, hakuna hata mmoja anayetetereka, kwa sababu tunajua kazi tulizozifanya na nyinyi ziko wazi, lakini tunajua tunaangalia mbele zaidi ya maendeleo na hatuangalii nani kaweka nini mfukoni. Lakini pale tunapohitaji kazi tunapeana kwa ajili ya kazi na hatupeani kwa ajili ya kumfurahisha mtu ili pengine aendelee kunichagua au aendelee kufanyaje. Aje anidai barabara, anidai maji, anidai kile chochote, lakini sio kudai pesa ambayo najua nikikupa leo, ukinipa madaraka, nitaanza kwanza kuitafuta hiyo pesa nirudishe, ndio nianze kufanya kazi yako. Lakini sisi tunasonga mbele na ile kazi mliotutuma tunaifanya kazi.